Katika kura zile 14,000 zilizoweza kupigwa katika kipindi bora, lakini pia
Mtangazaji bora anayependwa na watazamaji.
naam, D tena tena ya mwisho, huyu si mwingine, piga makofi mengi, Daniel Bandezu.
Kura za watazamaji ambao tumekuwa nao ndio zimemwezesha Daniel Bandezu leo hii ama Danny Bandezu kupewa tuzo hii ama kushinda tuzo ya mtangazaji anayependwa zaidi na watazamaji wetu.
Haya sasa, kama utaweza kuongea saizi.
Azam TV 10 daima na mito ni maisha yetu.
Damdam ni maisha yetu.
Kwanza namshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye anatupa uhai kila itwapo leo. Nashukuru kwa malezi mema ya mama yangu Joyce Bogoe aliyepo Mwanza na baba yangu Joseph Itangare Mzee Kinesi. Lakini kipekee kabisa nawashukuru mashabiki zangu ambao wanapatikana kwenye makundi mbalimbali ya kuchambua tamthilia katika mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Kipekee kabisa hii tuzo nilisema kama nitaichukua, nitaitoa, nitaidedicate, nitaweka wakfu kwa ajili ya vituo vyote vya watoto yatima ambavyo vinapatikana nchini na sehemu mbalimbali. Na kupitia tuzo hii nikumbushe jamii kutenga muda japo mara moja kwa mwezi au mara moja kwa mwaka kutembelea kituo chochote cha yatima ambacho kiko karibu na wewe. Binafsi nimefungua foundation yangu inaitwa Orphan Orphan Foundation. Ni maalum kwa ajili ya kutembelea watoto yatima, na tarehe 30 tutakuwa Buza katika moja ya kituo kilichopo pale. Kwa hiyo nawakaribisha pia kuungana na mimi kwa chochote ambacho nikipata kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Mawasiliano zaidi ni kule Instagram. Mungu awabariki sana. Asante kwa Tido Muhando, asante kwa Yahaya, asante kwa Patrick Kaimele, asante kwa Fatima Mohamed de la Boss. Asante kwa kila mmoja wetu, asante sana. Na asante kwa partner wangu Halima Shebuge.
Yaani leo social member tunakesha.